Hello, Mr. Right Season 6.
Come on, mikono juu, ah, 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 ah, ah.
Yeah.
I say ngoja, huu ni usiku au? Hold up, ini leo au ni mapost na mi au unanikumbusha ujana, roho unavyorusha nitakuja kufa, nimepagawa uwanjani na sijui ngapi ngapi,
Hold up. Sijui ngapi ngapi.
Hey.
refa ni nani, mbona mpira ujikati, nichague kijani yellow au nije muda gani ili niende na unawakanya mabisho kitandani, unanipa show mpaka na sahau show, unachanganya kwenye roho, sije kundanganya, no weka penzi neke do
Simama. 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 Wewe simama. Twende. Hey. Awe. Awe.
mapost na mi, mikono juu, ah, hapa hapa, come on, mapost na me when I'm a post, hey,
When I'm a post me. When I'm a post me. Hey. Hey. When I'm a post away. Yeah.
ah,
Yeah.
come on, when I'm a post na me,
Yeah.
Let's go.
my post na we, when I'm a post na we, ah, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, ah, ah, yeah.
Hey. Yes. Yes. Eh, bwana piga makofi kwa Mr.
Asante sana,
Blue.
Yeah.
Thank you. Have a seat, have a seat, have a seat.
Umeua mwanangu, kweli surprise. Umeua sana. Hii kweli
shukrani sana,
Babylon Busy.
surprise.
asante sana, asante sana.
My brother, karibu sana. Unajisikiaje kwa kwenye stage ya Mr. Right leo?
Da, I say najaribu kupazoea na mambo sio yangu kabisa, lakini kwa sababu na mimi ni mtu ambaye nipo kwenye mahusiano na nina mke na watoto, kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa.
Eh. Ndio. Ndio. Eh, bwana mpigeni tena makofi ya kutosha Mr. Blue Byser.
Nice.
Yeah, asante sana.
Kabisa.
Speaking of wewe kuwa kwenye mahusiano, alafu una mke na watoto na ni msanii, kuna mengi sana ambayo tungependa kuyafahamu kutoka kwako, lakini si tu kuyafahamu bali kujifunza kutoka kwako.
Yeah. Yeah. Sawa.
Exactly.
Alia, naomba mpeleke mgeni wetu kwenye kiti chake tafadhali.
Tashukuru sana.
DJ Buff asiende kinyonge bwana.
Sawa. Yeah, thank you, thank you.
Yay.
Thank you. Asante sana Ali.
Na ujianze hapo hapo ari ya kujifunza kumkaribisha mwanaume. Ndio inavyotakiwa. Lazima ufanye utaratibu ujue kumkaribisha mwanaume. Akalishwe kama vile debe la mbilimbi. Unamwambia karibu uketi. Sawa?
Nani?
Karibu uketi.
Sikiliza daktari nikwambie.
Kumbuka una akili sometime.
Hii mwanaume akaribishwe karibishwe ovyo.
Na kwani mimi nimemfanyaje jamani?
Umeenda umwekea mtu kama unamsusia kama vile unataka kumtia misingi.
Jamani si mume wa mtu huyo.
Hata utaratibu wa mwanamke. Mwanamke muda wote lazima ujue neno inaitwa ukarimu. Unaona vizuri?
Winnie. Winnie.
Abe, nimemsikia.
Umemsikia kumbuka?
Hii mimi naongea na wewe Haria kwa sababu ndio umeenda kumkaribisha pale mgeni.
Hiyo yako hiyo, sio yangu. Ananitumia mie tu.
Mwambie karibu sana, unamkaribisha kwa ukarimu vizuri, sio unamtupia tupia mto tu.
My brother Byser.
Yeah, Alia.
Karibu sana sana sana.
Asante sana, nimefurahi sana.
Karibu sana Mr. Right. We're so happy to have you here.
Nashukuru sana, nimefurahi sana. Me too, me too.
Kabisa.
Yeah.
Swali la kwanza kwenda kwa Mr. Blue. Nataka nifahamu yule mkeo ambao yule mkeo wako yani, sawa, Mrs. Hanli Samuel
Na ndo alikuwa anapiga hapa, nimemtuliza kidogo, yeah.
ndio alikuwa anapiga. Mwambie atulie kwa.
Twende kwenye swali.
Swali la msingi ni kwamba
Yeah. Yeah.
uko naye kwa muda gani sasa hivi?
Kwa sasa tupo kwa miaka 21.
Oh.
Wow.
Yeah.
Jamani pigeni makofi, come on.
Hatari. Makofi mengi sana.
Hey.
Lakini kwenye ndoa tupo kwa miaka, kwa sababu tumeoana 2014.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni miaka 10 sasa.
Miaka 10 hiyo.
Tupo kwa miaka 10, yeah.
Miaka 10 ya ndoa.
Kwa hiyo mlidumu katika mahusiano kwa miaka 11.
Yeah, miaka
Miaka 11 alafu miaka 10 ya ndoa.
11, yes. Yeah.
I say.
Kuna watu wanasema Garabii, ukidumu sana kwenye mahusiano, yani haina tofauti na mtu ambaye anaenda kusomea kozi fulani. Yani what are you learning? Kuna watu wanaamini kwamba mahusiano ya muda mrefu pengine yanaweza yasifanikishe nyinyi kuingia katika ndoa au kudumu katika ndoa hata ikitokea mmeingia katika ndoa, kwa sababu mmeshazoeana sana.
Okay.
Hiyo una clarify vipi?
Sio kweli, kwa sababu mimi na mke wangu tulikutana club.
Okay.
Mlikutana club.
Club, yeah.
Okay.
Kweli huyu mwanamke anahisi inabidi una haki ya kuishi miaka 21.
Tumekutana club na sikupanga kumuoa, lakini kutokana na sifa ambazo anazo yeye nikajikuta kwamba ndo mtu ambaye namtaka.
Miaka 11 kwenye uchumba, yani mahusiano,
Mahusiano.
Yeah.
miaka 10 kwenye ndoa. Kuna watu ambao hawaamini kama mahusiano ya muda mrefu yanaweza yakalead katika ndoa yenye afya.
Sure.
Sijui umeelewa, kwa sababu mnakuwa kama tena mmeshazoeana pengine. Watu wengi ndo wanaamini hivyo. So kwa upande wako una clarify vipi?
Mi nasema sio kweli kwa sababu mi ni mmoja wa wale vijana nilikuwa mgumu sana kuoa. Nilikuwa mgumu sana kwenye kuamini kwenye kuoa. Kwa sababu tulivyokutana yeye alikuwa bado anasoma, ila mi nilitakiwa pia niwe shule.
Okay.
Lakini kidogo nilikata kamba nikawa niko mtaani. Watu wengi wanajua historia. Mgarabi mimi nimesoma naye huyu.
Oh.
Huyu
Huyu hapo unavyomuona nimesoma naye.
Sema alikuwa dogo sana darasa lake. Yaani yuko form 1, mimi niko
Kidunyu.
Yeye alikuwa brother, yeye ile brother, yeye form 3, mimi form 1.
form 4. Yeah.
Ah, kwa maana huyu mkulu kumwao.
Ejigo.
Huyo mkeo umekutana naye wapi?
Yeye na Kasimu Mganga wamesoma darasa moja.
Yeah.
Okay.
Big time.
So mimi nitakiwa niwe shule lakini nikakata kamba. Kwa hiyo kuna miaka ambayo nilimwacha asome. Baada ya hapo umaarufu kidogo ukawa pia
Zonga.
umenizonga, tukaachana.
Hiyo zonga nimeipenda yeah.
Tukaachana mimi na mke wangu, tuliachana kabisa kwa miaka miwili. Yeah. Yeah.
Miaka miwili wako huko naye kwenye mahusiano.
Siko naye, nilikuwa na wasichana wengine ambao pia wanajulikana. Kuna mmoja nilishaimba naye kabisa nyimbo Tabasamu, ni tulishoot.
Yeah. Yeah.
Yeah, yeye niligombana naye.
Tabasamu. I say. Kuna watu wanapasua nazi kwa ugoko kama Garabi.
So hiyo miaka miwili mlikuwa no communication, hakuna kuonana kabisa kabisa.
No, no, kabisa kabisa. Yeye alikuwa anaendelea na mambo yake ya shule, mimi niko mtaani na kula bata.
Na wewe na mke wako mlikutana wapi? Au ndo chuo?
Club. Tulikutana club.
Haiwezekani.
Club Billicanas. Nimeimba kwenye nyimbo yangu inaitwa Baki na Mimi.
Yeah.
Ni story ya kweli ya mimi na mke wangu. Tulikutana club.
Baki na mimi.
Yeah, tulikutana club na yeye alikuja kuna birthday ya dada yake.
Ilikuwa Jumapili mchana, jam session ile.
Jam session.
Ah, amenikumbusha mbali sana.
Ila mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu za kila siku.
Hello, Mr. Right Season 6.